Karibu katika somo letu la leo ambapo tunaangazia mnyambuliko wa vitenzi. Tunataka kuangazia kwa undani mnyambuliko wa vitenzi ni nini na jinsi ya kunyambua vitenzi hivi. Na kabla ya kuingia katika somo letu la leo, tunajiuliza swali hili. Flash disk kwa Kiswahili inaitwa nini? Neno flash disk au chombo flash disk kwa Kiswahili kinajulikana vipi? Jina lake la Kiswahili. Tuandikie jawabu lako katika sehemu ya maoni na kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu. Mnyambuliko wa vitenzi ni hali ya kuzalisha. Ni hali ya kuzalisha neno au maneno kutokana na kitenzi kile ambacho umepewa au kitenzi cha awali. Neno au jinsi ya kuzalisha neno lingine au maneno mengine kutokana na kitenzi cha awali ulicho nacho mwanzo. Kitenzi kwa hali ya kawaida huwa katika kauli ya kutenda, kwa sababu tulisema kitenzi ni neno linaloonyesha kitendo fulani au linaloeleza kuhusu kitendo fulani. Kwa hivyo kitenzi huwa katika kauli ya kutenda. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba kitenzi katika kauli ya kutenda inahusisha pande moja ambapo nomino husika inafanya kitendo. Kwa hivyo inahusisha pande moja, ina maana kwamba nomino husika huwa ni moja peke yake. Kwa mfano, Juma analima kondeni. Kwa hivyo ile nomino inayotenda kitendo ni moja ambayo ni Juma, na kitendo anachotenda ni analima. Katika kauli ya kutenda, Juma analima kondeni. Kwa hivyo tunaweza nyambua kauli ya kutenda hadi kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea. Katika kauli ya kutendea tunasema kwamba kuna nomino mbili husika. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia kwamba kuna nomino mbili husika. Na katika nomino hizi mbili, moja ya nomino hizi mbili inatenda kitendo kwa niaba ya nomino nyingine. Katika kauli ya kutendea, nomino ya kwanza inatenda kitendo kwa niaba ya nomino nyingine. Kwa hivyo mfano ni mama anapikia mwanawe chakula. Kwa hivyo tuna nomino mama na tuna na mwanawe. Kwa hivyo kitendo hiki cha kupika kinatendwa na mama, lakini kinatendwa kwa niaba ya mwanaye, kwa sababu atakaye pata mafanikio kutokana na kitendo hiki ni mwanaye, lakini anayekitenda ni mama. Kwa hivyo ni kauli ya kutenda. Nomino moja inatenda kitendo kwa niaba ya nomino nyingine. Tuna kauli ya kutendewa. Kauli ya kutendewa. Katika kauli ya kutendewa kuna nomino mbili husika, lakini nomino moja inapokea kitendo kinachofanywa na nomino ya pili. Kwa hivyo tunasema kuna nomino mbili husika ambapo nomino moja inapokea kitendo kinachofanywa na nomino nyingine. Kwa mfano, Kamau anapigiwa simu na Kibwana. Kamau anapigiwa simu na Kibwana. Kitenzi chetu ni anapigiwa, na anayefanya kitendo hiki ni Kamau, lakini ni nani anayepata madhara ya kitendo hicho kinachotendeka? Ni Kibwana. Na madhara anayoipata ni anapigiwa simu. Kitendo cha kupiga simu kinafanywa kwa Kamau. Kwa hivyo ni kauli ya kutendewa. Mtoto anachapwa na babake. Mtoto anachapwa na babake. Kwa hivyo mtoto ndiye anayepokea kile kitendo kinachofanywa na baba. Kauli ya kutendewa. Tuko na kauli ya kutendeana. Katika kauli ya kutendeana pia kuna nomino mbili husika. Katika kauli ya kutendeana tunasema kuna nomino mbili husika.
Kuna nomino mbili husika. Na katika kauli hii, nomino hizi mbili kila moja inatenda kitendo kwa niaba ya nyingine. Nomino inatenda kitendo kwa niaba ya nyingine. Kila nomino inatenda kitendo kwa niaba ya nyingine. Kwa mfano, Juma na Paulo wanaandikiana barua. Juma na Paulo wanaandikiana barua. Ina maana gani? Tuna nomino mbili hapa ambayo ya kwanza ni Juma, ya pili ni Paulo. Au tuna watu wawili wanaofanya kitendo. Na Juma anafanya kitendo cha kuandika barua kwa niaba ya Paulo. Na pia Paulo anafanya kitendo cha kuandika barua kwa niaba ya Juma. Kwa hivyo wote wawili wanafanya kitendo cha kuandika barua, lakini mmoja anamwandikia mwenzake na huyu mwenzake pia anarudisha kitendo kile kile kwa kumwandikia mwenzake pia barua. Kwa hivyo tunasema ni katika kauli ya kutendeana. Tuko katika kauli ya kutendana. Kuna kauli nyingine ambayo tunasema ni kauli ya kutendana. Kauli ya kutendana. Katika kauli hii tuna nomino mbili husika. Tuna nomino mbili husika na kila nomino inapokea madhara ya kitendo kinachotendwa. Mfano, Maria na Nanjala wanapigana. Maria na Nanjala wanapigana. Ina maana kwamba Maria anafanya kitendo cha kumpiga Nanjala, na pia vile vile Nanjala anafanya kile kile kitendo cha kumpiga Maria. Kwa hivyo wote wanapigana. Maria akimpiga Nanjala, pia Nanjala anampiga Maria, katika kauli ya kutendana, katika kauli ya kutendana. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya mnyambuliko wa vitenzi. Katika kipindi chetu kingine tutakuwa tukiendeleza mada hii kwa undani sana ili kumalizia mnyambuliko wa vitenzi. Hadi wakati huo, tegea kipindi chetu na kumbuka kusubscribe na pia kutoa maoni ya swali letu la kwanza ambalo tulijiuliza, flash disk inaitwa vipi kwa lugha ya Kiswahili? Kwa heri.